Cha kijani. Cha kijani. Switch.
Au wanapiga Serengeti. So kwenye line leo niko na kaka yake na Janjaro Ngare Naro Republic, kaka yake Toka Nitoke na Dogo Janja.
Oh.
So tunapiga naye mastori kibao leo, inabidi tuchane kuhusiana na mdogo wake Janjaro.
Mhm, mhm.
So kwanza kabisa nikataka kujua Janjaro amekulia katika mazingira gani na katika utoto wake Janja alikuwaje? Alikuwa janja janja kama ambavyo jina lake linasema au alikuwaje?
Janja alikuwa katika mazingira ya uswahilini sana ndani ndani, na kuanzia mdogo alikuwa mjanja, yaani kama jina lake linavyojieleza, alikuwa ni dogo fulani mtundu mtundu, ana vitu vingi, anataka kujua kila kitu.
Mdogo fulani mtundu mtundu anataka kujua kila kitu. Ni vitu gani unakumbuka kipindi mnakuwa vilikuwa vinafanya mnazinguana sana kama mtu na ndugu yake?
Tulikuwa tunazinguana sana kwenye mambo ya shule, kwa sana mtu wa kupiga safa hizo, wanasema kutoroka hivi shule. Kwa hiyo nilikuwa nikimsisitizia sana masuala ya shule, alikuwa ni mtu ambao hapendi sana shule, anapenda muziki.
Umezungumzia kuhusiana na yeye kutopenda shule na kupenda muziki. Performance yake kwenye upande wa masomo ilikuwaje?
Kwa shule alikuwa anajitahidi, alikuwa anafanya vizuri. Kama alikuwa mvivu sana kwenda shule, alikuwa haielewi shule. Ila alikuwa anajitahidi pia hata kwenye matokeo yake kidogo alikuwa anafanya fresh. Ila kwa mbinu ile ni sehemu ambayo alikuwa haizimi kabisa.
Alikuwa anafanya vizuri ila kwa mbinde, kwa sababu shule hakikuwa kitu chake kabisa. Janja anataka kujua kwa upande wa kitaa alikuwa yuko vipi? Alikuwa chali fulani hivi mpole sana au alikuwa mwana ambaye anazingua sana kwa wenzie?
Alikuwa mjanja mjanja tu, alikuwa anapendwa na wauni, marafiki zake wengi walikuwa watoto wa Kiswahili, watoto wa mtaani. Kwa hiyo alikuwa anapiga pia misele na mabraza wakubwa, walikuwa ndo watu wake wa karibu. Kwa amelelewa na mabraza wale wa mtaani kabisa ambao walopinda sana, magangsta sana.
So unaambiwa Janjaro amelelewa na wale machalia ambao wamepinda ambao wewe unawajua, yani si unanielewa vizuri. So hao ndio watu walikuwa washikaji wake. Na hao walikuwa ni wakubwa kwake. Una imagine Dogo Janja alikuwaje, alafu hao machali wakubwa ndio walikuwa ndo wanaye, yani ndo camp yake, ndo ana hang nao na vitu kama hivyo. Na nataka kujua ni issue gani ya Janjaro ilishawahi kutokea utotoni mwake, ambayo ukimwangalia sasa hivi Janjaro inakukumbusha enzi zile.
Zimetokea mambo mengi sana kama kwenye mashindano yake, mashindano ya kuimba, alikuwa anaenda anashindana na watu wengi, mara akiwa yeye mshindi wanataka wamchome kisu, lakini sasa alikuwa anapambana nao na alikuwa na taji lake ambalo pia lilikuwa linamsaidia sana, lilikuwa linamsaidia kwenye mashindano kama anavyotokea.
Na ni vitu gani ambavyo wazazi walikuwa wakivipigia kelele sana kwa Janjaro?
Swala la muziki walikuwa na support, swala la shule ndo alikuwa analipigia kelele sana. Maana niliona kama ni mtu ambayo yaani hapendi shule ila ana uelewa wa kidogo, alikuwa na uelewa kidogo wa masomo.
Na Janja akiwa kafanya msala home, alikuwa anatumia njia gani kuhakikisha ana usovu wa msala kwa wazee?
Yaani kwenye misala yake alikuwa akiifanya, alikuwa anatumia njia fulani ya kuwachekesha sana sana, anaweza akajidai akapiga stori za uongo, kafanyaje, kaongea hiki hiki hichi, mara akaanza kuimba, akajidai anaumwa.
Mara ajifanya na umwe, ili mradi tu mwisho wa siku aweze kuusovu msala wake. Kwa mara ya kwanza ilikuwa vipi mpaka wazazi kukubali kumruhusu Madi kuweza kumlea Janjaro?
Mwanzo alikuwa mwanzo kwenye ile tulikuwepo naye, akaja akasikia siku moja kwamba Madii amemtumia nauli, anataka aende Dar es Salaam. Kwa hiyo tulikuwa tuna wasiwasi, maana tulikuwa tunamuona ni mdogo sana, tukaona kwamba huyu anaweza kuweza atapotea, lakini akawa analazimika hadi analia. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni siku kama hivi ya sikukuu ya hii ndogo, akamaliza kufungwa asubuhi asubuhi, akatoka akaishia. Kwa hiyo tukamwambia wewe nenda huko na Madii kama hivi atajaribu kuwa labda kuna ndugu yako shangazi yako yupo, tukamcheka. Kwa hiyo sasa tulikuwa tuna wasiwasi, tunapigana naye kipindi hiyo, akafosi sana mpaka akaenda huko Dar es Salaam. Alivyoenda tukamuuliza vipi, umepokelewa kweli fresh? Sasa tu stendi tuambie hapo hivyo, maana huko hivyo sio kaenda huko ukapata tatizo lingine, maana alikuwa ni umri mdogo sana. Na akasema fresh hivi na hivi. Kaenda pale kafika kweli, akatuambia Madii kaja kunipokea hapa, ndo kidogo kwa tuna uhuru, lakini tulikuwa tunamsisitiza sana kwamba ukifika huko hivyo kuwa makini, alafu wewe ujaribu kuwa na adabu, kubadilika ili uweze kuishi naye vizuri.
So wazee wakati anatoka kabisa walimwambia aweze kubadilika, awe na adabu ili aweze kuishi vizuri na huyo ambaye Anaishi naye, si unanielewa vizuri. Natamani kujua ni msala gani ambao Janjaro alishawahi kuufanya kitaa unaukumbuka mpaka leo.
Amefanya misala mingi sana. Ila msala mkubwa ni huko alipigana na watoto wa mtaa wa pili wanapaita Manyara, wakawa hiyo kesi ikaja hadi home, mara wanamtafuta na mapanga hivi na hivi, ikabidi sasa mabraza na wengine wakubwa ambao ni ndugu zetu, ikabidi tuingilie ile swala. Ilikuwa ni vita kubwa sana, huku na huku, huku na huku, wanarushiana maneno, wana silaha, kaenda mpaka polisi. Alafu sasa ilikuwa ni yeye amezinguana na tabia ambayo anaishi naye, anacheza naye pale. Kwa wazazi wa ile familia wakachukulia jambo ni kubwa, sababu Janja alikuwa biza si kijana.
Ebane. No.
Msala ulikuwa mkubwa sana, sina mapanga mpaka polisi, si unanielewa?
Na mapanga tena.
Wewe unaelewa watoto wa Chuga wako vipi, au sio? So that's it kwenye Cha Kijani leo tumepiga story na kaka yake na Dogo Janja Janjaro kutoka 94.5 na ametushana mastori kibao ambayo pengine hukuwahi kuyajua before kuhusiana na Dogo Janja. Ushawahi kujua kama Dogo Janja yeye kalelewa na wale wahuni ambao wao unawajua? So uhuni wote Janjaro anaujua, unamwambia nini hapa town?
Na mapanga tena jamani.
Na utaelewa. Na una imagine Dogo Janja alivyokuja da alivyokuwa ni mdogo, so una imagine vile alivyokuwa au kidogo tena ndio alikuwa analelewa na hao majamaa.
Yaani unaona kama Du.
Noma.
Mtishi kitu cha yangu.
That's it kwenye Cha Kijani leo.
Cha Kijani. Cha Kijani. Switch.